Tumeendelea kuwasihi sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunafahamu ameendelea kuhamasisha masuala ya ushirika na kuwaunganisha, na hasa zaidi kuwaunganisha na mifumo ya fedha na kuongezea mitaji. Tunafahamu vyama vya ushirika wameanzisha benki yao ya ushirika na serikali imeweza kuweka mchango pale zaidi ya shilingi bilioni 5. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na Wizara yetu ya Kilimo ambao ndio wanaosimamia benki hizi na vyama hivi vya ushirika. Sasa nitoe wito sana kwa vyama vya ushirika. Cha kwanza, tuendelee kusimamia misingi ile ya vyama vya ushirika kwa mujibu wa sheria, taratibu na miiko mbalimbali ambayo ndio inayosimamia vyama hivi vya ushirika na Saccos na AMCOS. Kwa hiyo weledi kwenye utekelezaji wa majukumu yetu, uzalendo kwenye utekelezaji wa majukumu yetu, miiko ile kwenye utekelezaji wa majukumu yetu, na kubwa zaidi kufuatilia kwamba taratibu zile za kisheria zinasimamiwa, ukaguzi wa vyama hivi vya ushirika na kuchukua kwa hatua kwa mapungufu yote ambayo yanabainika wakati ule wa ukaguzi, na kuchukua hatua kwa wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanakuwa wamekiuka ile miiko ya vyama hivi vya ushirika. Kwa hiyo tukisimamia vyama hivi vya ushirika vizuri kwa mujibu wa sheria na taratibu, tukawa zaidi kwenye kuimarisha umoja badala ya mifarakano, vyama vya ushirika vitaweza kukua. Lakini nimetoa wito sana siku hii ya leo kwa vyama vya ushirika hasa hivi vya wilaya ya Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, kuhakikisha wanakuza wigo wa uwekezaji, wigo wa kuongeza mitaji na wanachama, na fursa ziko nyingi sana. Mheshimiwa Rais ameendelea kuwa kinara wa kuhakikisha anaifungua nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana tumeona wawekezaji wengi wamekuja kwenye kila sekta, sekta ya utalii, sekta ya viwanda, sekta ya elimu, sekta ya afya na miundombinu mingine. Wageni wameendelea kuja kwa wingi, lakini pia na Watanzania wenzetu wameendelea kuchangamkia hizo fursa. Kuna wananchi wetu wametaabika, wamepata maumivu kutokana na kuchukua mikopo kwenye taasisi na watu binafsi ambao hawafahamiki, kwa maana hawajasajiliwa na Benki Kuu, hawatambuliki kwenye maeneo yetu haya sisi tunayoishi, kwenye serikali kwa ngazi zote, na wanatoa mikopo hii kwenye maeneo yetu, na mikopo hiyo ndio yenye riba ambayo haiko hata kwenye vitabu vyovyote vile vya sheria, kwenye maelekezo yote ya sheria ya serikali, kwa sababu ni riba kubwa, lakini muda hata wa utoaji. Kuna mtu ambayo anatoa mkopo leo asubuhi, anataka jioni awe amesharudishiwa msingi pamoja na riba. Sasa ni vitu ambavyo kwa kweli vinaleta maumivu sana. Sasa sisi kama wilaya ya Kinondoni, baada ya kuona kuna tatizo hili, hatua ambayo tuliichukua ni kufanya ufuatiliaji, kubainisha wale wote wanaotoa hiyo mikopo umiza. Na baada ya kubainisha hiyo sasa ni kuchukua hatua, na tumeanza kwa wale ambao wamepata maumivu. Na hata hivi ninavyozungumza tuna kesi mbili ambazo zinaendelea mahakamani. Tuna imani haki itatendeka na wahusika watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Kwanza kama ulivyosikia wanaushirika pale wamefurahi sana na wanamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuongezea bilioni 5 kwa ajili ya kuchagiza uanzishaji wa benki. Benki ya ushirika imeshaanza, inafanya kazi na tunaamini benki italeta mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya benki, kwa sababu unajua vyama vya ushirika ni watumiaji wakubwa sana wa huduma za kibenki. Lakini vyama vya ushirika vina mahitaji unique ya kipekee sana ambayo wakati mwingine hizi commercial benki za kawaida zinashindwa kumeet. Kwa hiyo kwa kutumia ile cooperative bank, ina maana vyama vya ushirika vitapata huduma kwa kadri ya mahitaji yao. Kwa hiyo kutatokea mapinduzi makubwa sana ya kiuchumi. Tunaamini benki itasaidia sana kupush vyama kukua, vyote vya mazao, Saccos na vyama vya tofauti tofauti, kwa sababu sisi kwenye ushirika tuna vyama vingi sana.